Zenu. Leo nakwenda kuwaletea makosa ambayo yatakufanya wewe ukose kazi Canada. Haya ni makosa watu wengi huwa wanayafanya na wanakwenda kukosa kazi Canada. Kwa hiyo sikiliza kwa makini ujue ni makosa yepi yatakayokufanya wewe ukose kazi ya kuingia Canada. Kumbuka kuna watu wengi wametafuta mbinu mbalimbali, njia mbalimbali za kuingia Canada. Sio Canada tu, Marekani, Ulaya, lakini kuna makosa mbalimbali wanayafanya na ndio maana hawawezi kupata kazi. Watu wengi huwa wana apply kazi yani sehemu ambazo sio za kweli, yani application za uongo ambazo sizo, na wengi wao wanauliza maswali, mbona nimeapply kazi nyingi lakini sijapata? Kwa hiyo sikiliza ni application gani zitakufanya wewe uingie Canada. Pia ni kazi gani, yani ni makosa yapi ambayo unatakiwa ukayarekebishe ili yatakusaidia wewe kuingia Canada. Kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani, ujue ni makosa yapi yatakufanya wewe ukose kuingia Canada. Kwa hiyo kabla ya kusikiliza video hii, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, like, share, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho. Nakwenda kuelezea hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, ujue ni makosa yapi utakwenda kuyarekebisha. Kosa la kwanza kabisa, usitumie CV ya kawaida ambayo ya Kitanzania, kama ni Kenya, kama ni Uganda, usitumie CV hiyo. Kumbuka hapa naelezea ni kazi Canada. Kwa hiyo unaweza ukatumia Canadian CV. Hii itakuandikia, yani itakufanya wewe utakwenda kupata kazi Canada. Kwa hiyo unaweza ukarekebisha CV yako hapo kama umeandika CV vibaya, wewe ambaye unaenda kuomba kazi, kama umeandika CV yako vibaya, andika, rekebisha, tumia Canadian CV, itakufanya wewe utakwenda kupata kazi. Kama huwezi kuandika, wapo watu special wanaoandika CV, utakwenda kuwatafuta, wapo wengi tu, unawalipa. Kwa hiyo utakwenda kuwatafuta, watakuandikia hiyo CV. Hatua nyingine, tengeneza email nzuri. Usitengeneze email ya kawaida, email ambayo unajua imezoeleka. Kwa hiyo tengeneza email nzuri ambayo itakufanya wewe kumvutia yule mtazamaji akaweze kukupatia kazi wewe. Kwa hiyo email nzuri ambayo itamvutia, hata akiiangalia najua email kweli itakwenda kunivutia. Kosa lingine, andaa cover letter nzuri. Cover letter pia inasaidia kumvutia yule mtu uliyemwomba kazi. Akiangalia cover letter yako, CV yako nzuri, itamsaidia yeye kukupa kazi. Pia kosa lingine, Kiingereza. Kumbuka Canada wanatumia Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo kama huwezi Kifaransa, wanatumia lugha ya Kiingereza. Na pia ukishapata kazi, umeomba kazi umepata, kuna interview utakayoifanya. Sio umepata kazi unaondoka moja kwa moja. Kuna interview, yani ni kama mtihani, test ambao utafanya online, utahojiwa maswali kwamba kazi ni 1 2 3, utakwenda kujibu kwa Kiingereza. Hakuna lugha ya Kiswahili Canada. Canada wanatumia Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo wewe utakwenda kufanya hii test online. Kumbuka utajibu maswali. Ukijibu maswali kwa ufasaha zaidi, utakwenda kupewa kazi. Na hii test inaitwa IE, yani IELTS, utaifanya online. Ni kama interview. Haya, kosa lingine kama nilivyoelezea, kutumia hizo application ambazo sizo. Umeenda kuapply kazi kwenye application ambayo sio wenyewe. Kumbuka Canada kuna application kuu tatu, yani hizi ndo zenyewe ni za kweli. Kuna ya kwanza inaitwa Job Bank. Hii Job Bank hakunaga kazi ya uongo. Job Bank zipo kazi ni za kweli, alafu zote ni za, yani zote zinapatikana. Na Job Bank kazi ikikaa wiki hajapatikana mtu au mwezi, wanafuta wanaweka kazi zingine. Kwa hiyo kila siku kazi zinaingia mpya, unaweza ukaapply pale, ikawa bahati yako ukapata kazi. Kazi ziko nyingi nyingi, waliosoma na wasiosoma. Unaweza usisome ukajua Kiingereza vizuri. Kwa hiyo mwingine anaweza akaogopa kufanya hii test na kuomba kazi kwamba yeye hajasoma. Hapana. Kwa mfano kazi za mashambani, kazi za kulea wazee zipo. Unaweza ukaapply hapo ukapata. Kuna hii Job Bank, kuna Glassdoor.
Na Indeed. Hizi ndio application kubwa nzuri ambazo zinapatikana Canada. Job Bank, Indeed na Glassdoor. Yani Glassdoor inaandikwa hivi hivi, unaweza ukaapply pale ukapata. Kwa hiyo wewe unayeenda kuomba kazi Canada, hizi vyote nilivyoelezea vifuatilie na uvirekebishe. Na pia kitu kingine, kukata tamaa mapema. Usiombe kazi leo ukaacha ukasema mbona wanipi majibu. Uvumilivu unatakiwa ukishaomba kazi. Kuwa mvumilivu, endelee kufuatilia majibu yako utapata. Sio unaandika leo majibu unategemea utapata kesho. Mtu anakaa hadi mwaka, anakaa mpaka miezi 6 anakuja kupata majibu. Kwa hiyo wewe ukishaomba kazi, kuwa mvumilivu wa kufuatilia kazi, utapewa majibu yako. Kwa hiyo najua mmenifuatilia na mmeelewa na mtakwenda kujifunza hizi. Haya ni makosa ambayo hayatakiwi kwenye kuomba kazi. Najua umejifunza kitu, utaenda kuyafuatilia. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kubonyeza alama ya kengele, usisahau kushare kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Natumai mmejifunza vitu vizuri, na endelea kufuatilia video zangu, endelea kushare kwa wengine, endelea kulike na kucomment.